Hello guys, hello hello. I hope you're doing well. Welcome back to my YouTube channel. My good name is J.A Clips and I'm back again with another interesting video. Hii nayo mtapenda guys. Hii ni moto, hii ni fire si fire. Kama ni fire at the end, ukishamaliza kuwatch video, just comment useme ni fire, si ndio guys? So nimerudi na another story ya Dibul. Oh, kuna vile aliattackiwa na before niende kwa hiyo video ningependa sana kuwashukuru for your support. Thank you for always supporting me. You guys, nyinyi ndio mmefanya nikafika mahali niko sahi, si ndio guys eh? Nyinyi ndio wale wasee, yaani mna comment, mna like, mna share eh. Siwezi sahau kuwashukuru, na kuna kitu moja hamfanyi, wengine hawafanyi. Tuliagree before hii wiki iishe tukuwe tumefika 100 subscribers, na wengine wana watch tu, yani wanakuwa entertained na vitu tamutamu hivi, videos tamutamu na hawaja subscribe. Mnangoja nini? Hebu niwape 1 minute msubscribe. Not 1 minute, 1, 2 seconds. 1, 2, 3. Thank you for subscribing. Now before tuendelee, make sure you click that notification bell so that anytime I upload any video you will get notified. Si ndio guys? Usingoje mtu akutumie video, eh? Usingoje photocopy. Wewe enda upate original. Ingia YouTube upate original. Na utaingia aje? Ukiclick hiyo notification bell ndio utajua nimepost video, si ndio guys? So nimekuja na story ya Dibul. You all know that wali break up na Dorea na sahii kila mtu ameishi kivyake, na kama haujui inamaanisha haujawatch video yenye nilipost last 4 days ago. Juu how comes hujasikia hiyo kitu na nilishawaletea guys? Hmm? Kwani nawaletea na hamtaki kuwatch? Hiyo si ni mbaya? Kama haujaona hiyo video, maliza kuwatch hii alafu urudi uwatch hiyo ujue Dorea na Dibul waliachana, si ndio? So vile wanaishi, kila mtu anaishi peke yake. Jana kuna video Dibul alipost, na hiyo video alipost alishoot karibu na shoe rack mahali viatu zake ziko, sema kuattackiwa. Nyinyi watu, mtu hawezi fanya video na amani like, akifanya tu yes, sijui nini. Imagine alipost hiyo video, watu wakaanza kusema sijui nini nini, badala ya kuonyesha viatu si utuonyeshe title deeds, hizo ni viatu za kushow off nazo, sijui nini, mara ati uko kwa nyumba ama mall, wacha kutuonyesha vitu sijui. Yani wengine wanasema wanamcompare hadi na Mike Sonko, wanasema hata ukuwe na viatu kiasi gani huwezi shinda Mike Sonko. Kwani ni competition? Dibul anaweza kupimana, anaweza compete na governor, a whole governor, former governor mwenye alishakuwa governor aje sasa? So guys, kuna vitu zingine hata mkisema, mi sioni shida mtu akipost video, akifanya video karibu na viatu zake, si ni zake, si wewe utulie na ya zako mbili. Kila mtu atulie na zake, yeye pia atulie na zake. Is there any problem? We weka tu zako mbili, shoot video ufanye, hakuna kenye itakufanyikia. Hakuna mwenye atakuattack. Mbona uattack mtu juu ako na mingi? Si vizuri guys. Hebu kuna vitu zingine tunafaa kunyamazia, hata kama tuko na chuki na mtu, tunyamaze, tusionyeshe kwa videos zake. Ama tukiamua kuionyesha kwa video, tuiangalie ni video gani juu hiyo ya viatu, mbona uonyeshe chuki? Like ni juu anakushinda na viatu ama? Tuache wivu, tuache chuki, tuache vitu mingi. Ama ni hasira vile wali break up. Wewe hufai kuwa na hasira hata kama wewe ni fan wa Dorea, hufai kuwa na hasira. Yeah, juu sasa inakuhusu aje? So huwa tuache kutusiana, tuache kuongelea watu like yaani hizo vitu zenye si za maana. Mtu akishoot video ni yake na nini kwa viatu zake, mi sioni noma. So guys, thank you for watching. Like, share and comment, and don't forget to subscribe. Si ndio guys? Bye bye.